Wikendi na chereko na shangwe chungu nzima. Kisa na maana, Hussein Mohamed na Sharon Momanyi si wanahabari tu bali wanahabari bingwa baada ya kutawazwa washindi katika tuzo za saba za wanahabari nchini katika hafla ambayo ilifanyika hapo jana usiku hapa Nairobi. Ni hao tu, si hao tu, mwanahabari Agnes Penda na mpiga picha Johnson Langat walishinda kwa pamoja tuzo za maendeleo na teknohama. Mhariri wa Radio Maisha Wellington Nyongesa naye alishinda katika kitengo cha uongozi na usimamizi, huku mwanahabari wa gazeti la Standard akiwa mshindi pia. Wanahabari Duncan Khaemba, Ali Manzu, Nico Mbua na Francis Mtalaki pia walifika fainali katika vitengo mbalimbali.
Journalism Excellence Awards, AJEA 2018, the Journalist of the Year Award, Hussein Mohamed and Sharon Momanyi from KTN News. Congratulations. Another warm round of applause.
Thomas Mukoya, Reuters News Agency. Danish Ochieng, Standard.
Nursery School, children hurrying to class means learning is about to start. Their little feet stomp on the scorching ground. It's a hot sunny day.
Let's give them a
Mkutano wa kina mama mara nyingi kama leo
Utaona vile tunaweka. Alafu hii nayo.
wamefika darasani.
Everybody can take that to the bank, that the media will not be summoned, and more so for doing your work. But as agreed, we will have a discussion, the council, the Editors Guild. We sit together and see how best to help the institution of parliament enforce the code of conduct for members. Indeed, what was reported is a matter that touches on ethical behavior, unethical behavior by members, and there's nobody who can, the members themselves have been saying it. So there's nothing that should have made anybody feel that they have been slighted.